Kitu ya kwanza nikaona magari leo zina behave tofauti. Kuna gari zinatokea hii ya Kehumo, matatu. Akwenda nikaona hata ile highway haifanyi. Then nikaona watu wengi, watu wa pikipiki jana asubuhi. So kuna dada moja alikuwa na cross barabara jana asubuhi, ametoka nyumba ingine hapo inaitwa Relax, anaenda ng'ambo ile nyingine, na akagongwa na gari moja ya Naivasha and she died on the spot. Hivi nikinyolewa mimi nikikaa tu, hakuna kitu kingine nilikuwa ninafikiri, ni vile nimeona damu kwa barabara na kuwaza hata 24 hours tu Mungu haukumpea aone Christmas. Na nilimwombea wakati nilikuwa natembea, lakini I was just praying for the body and askari walikuwa busy wanachukua mwili wake. Nikafikiria vile Mungu akitaka kunichukua ni haraka tu, hawezi consult, si umalize hii kwanza. No. Vile anapenda, hataki kujua kama kuna uchaguzi, ataugojee ama nini. And therefore kuwa hai na kuwa you are in this church na Mungu amekuwezesha kuwa kwa Christmas hii ni kitu kubwa sana ya kushukuru Mungu. And then turn to your neighbor again na sasa umwambie vizuri, Merry Christmas.
Merry Christmas.
Thank you so much. Merry Christmas. Mungu alitupenda akatuma mwana wake kutupatia another chance. Alikuwa amekasirika na sisi and then akafikiria tu kwa sababu ya rehema yake na neema, his grace, akaona atupatie nafasi, akatupatia Yesu Kristo, akakuja humu duniani ili kutukomboa tena. And now tunaweza kubalika kama tunaye Yesu Kristo kuwa wana wa Mungu. And therefore today is a beautiful day. Haijalishi kama alizaliwa 25, ile kitu iko ni kwamba sisi tunaamini hii ni birthday ya Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Bwana asifiwe. And therefore I take this opportunity kuwakaribisheni wote. Congratulations kwa hawa wamepata majina. Mungu awabariki vile wameombewa, awarehemu watoto wachanga, wakuwe wakipenda Mungu, wakimuomba, wakinyenyekea, na wazazi na wasimamizi wao waelekeze katika njia ya Mungu, na wakati utakaofika wa kuwaleta kwa Baba Askofu for confirmation, muwalete, sababu mumeongea on behalf. Umeapa nitamleta. So make sure mzazi na godparents, vile Mungu atatuweka vizuri uhai, tutawaleta na watabarikiwa. They have a great name now, wamebarikiwa. Kuna mmoja nimesikia anaitwa John and I was like, kama ningepata kijana leo, babangu anaitwa John, and I was like, oh, John. Bado kuna vijana wanaitwa John. Mungu ambariki sana. So ningependa pia kuwakumbusha kitu moja. Leo tutafanya mambo tofauti kidogo. Sadaka yetu tutaweka ndani ya bahasha. Sasa mnashindwa mtafanya nini na M-Pesa? Sadaka yetu ya kawaida tunaitaga muhothi wa kwirutira, tutaiweka kwa bahasha sababu leo ni Christmas, sadaka ya Christmas. So today is Christmas Day, sadaka yetu ni ya Christmas, muiweke ndani ya bahasha. Na ningeomba secretary, Mungu akusaidie tu upeane bahasha. Lakini kuna wengine, nikiwa mmoja wao, tunabeba pesa zetu sasa kwa simu. So mambo mbili, uweke M-Pesa kwa simu au utume, ama uchukue bahasha uweke simu yote ndani ya bahasha utuletee, tutauza. Mchungaji, that could be something. Leteni hizo simu zote tuuze hapa. Ngai amũrathime na amũteithie. Those who can na those who cannot, we will have our pay bill. Na kuna kitu nitakaa nikikumbusha watu, ni kitu inanidunga kwa roho yangu, na nisiposema alafu Mungu amue nichukue tu kama yule dada, itakuwa makosa. Sasa mimi ni patron wa kanisa, so ninakaribiaga treasurer, ninakaribiaga hivi, ninaona kuna watu kanisa hili, ndugu zangu na dada zangu, wanachukua M-Pesa wanatuma shilingi 1.
Hey, do you know even 50 shillings kukupatia saa hii hivi 50? Sitaki kusema kama yule pastor anaitwa kama mimi. Unajua jina yangu ni Ng'ang'a. Unajua hata 50 ni kidogo. Nikikupatia sasa hivi sema, kuna mtu alituma shilingi 2. I will keep on reminding mpaka vile Mungu ataniwezesha na watu wangu kanisa hili. Sisemi utoe hii ama hii, but think sadaka ya kujitolea. Umejitolea shilingi 2. Hey, hey, nitatangaza hiyo kitu. It should not happen here. Mimi nilishindwa ama walikuwa wana test. Hey, asha. Niko na duka pale 2 bob haina chochote. Na 50 bob ni kitu kidogo. Mungu atusaidie. Ametuweka vizuri. So wakati wote kumbukeni, hakuna siku ati 10 shillings M-Pesa. Asha. Na simu labda hata ni kasimu ka pesa mingi. Hata kasimu yenyewe inaona aibu. I just want to insist sababu ni kitu imeniuma, ninafikiria it's good to share initoke. Si mtu anasema imtoke. So niliona watu wanatoa shilingi 1, mwingine 2, mwingine 10 bob, mwingine 13 shillings. Hapana. And therefore wale wataweza leo sadaka yetu tutatoa kwa bahasha. Hata Mungu akituwezesha next Sunday tutafanya hivyo, especially Sunday ya kuruka mwaka ama on the first. May God bless you. Have a Merry Christmas. Enjoy with your families. Tukule vizuri vile Mungu atatuwezesha. Of course tutakula kwa kiasi, tukule tu enjoy na tukumbuke Yesu Kristo amezaliwa kwa sababu ya dhambi zetu. May God bless you.
Pigie patron makofi. Asante sana patron. Sijui umesahau kuuliza kama kuna mgeni yeyote, kuna mtu